Ndio, sikatai kuna Agano Jipya na Agano la Kale. Wakatoliki wanatumia kitabu au wana maongezeko ya vitabu ambavyo kwa ujumla wao unaitwa Dorote Kanoni. Yaani hiyo ndo Biblia takatifu ya Kikatoliki, Dorote Kanoni, kutokana na vile vitabu vitano ambavyo vimeongezeka. Na huku kwetu huku kwa labda KKT wale wana vitabu vyao vingine, sisi Wakatoliki vimeongezeka hivyo vitabu vitano, umeona. Na ukicheki kwa nani, kwa huku kwa Freemason kuna mambo fulani ambao wanayakopi kutokana na Wakatoliki. Ndio sababu Wakatoliki wanaonekana kama nao ni wanachama, ila kutokana na Freemason kuwakopi. Hata katika sadaka pale kwenye maandiko kuna maandiko ambayo tunatumia, sitataja ni sehemu gani, ila ninaweza nikawaelezea kwamba anakuambia ukishaiandaa ile kafara yako na baada ya kufanya naye mapenzi, umeona? Yaani nimekwambia hata kama akiwa nani, umeona? Hata kama mtoto mdogo, yani mtoto kazaliwa leo ndio umeambiwa mtoe sadaka huyo, unafanya naye mapenzi, umeona? Kwa pale vile unaiweka, alafu kuna ishara unaiweka juu, yani sababu yule anakuwa amelala hivi, umeona? Unaiweka kwamba pale juu kuna mikono unaiweka, umeona? Unaiweka kwamba unaweka hii kwamba unaapa, ni kiapo, umeona? Kwamba kuna maneno sasa utakuwa unayataja, umeona? Kwa pamoja wote. Au maneno sitaongea sana, ila nitagusia gusia. Ukiwa umeweka hivi utasema Bwana, kweli huu kwa hii kafara kweli huu mpatanisho, na anasema Bwana, kwa kafara hii ulete amani na furaha, na hiyo patanisho katika maisha yetu, na hiyo maendeleo na furaha na yani kuna maneno ambayo najitahidi kuyakatakata ili nisije nikaingia sana, umeona? Ulete furaha na amani na mafanikio katika maisha yetu, umeona?
Wapenzi watazamaji wa Foxe TV, kama mnakumbuka na mnamkumbuka huyu kijana, na alieleza vitu vingi sana katika kipindi chetu cha Hard Movement, na vitu alivyoviongea mpaka watu wengi wakawa wanajiuliza amewezaje kijana kama huyu kufanya vitu kama hivi vya kutisha, na kavumilia kwa kiasi gani, kwa kiasi kikubwa kufanya matukio makubwa kama haya kwa familia yake. Na leo kitu ambacho ameniambia ni kitu ambacho cha ajabu sana, ni kwamba bado anafuatiliwa. Kwa hiyo ameamua kuja kueleza kitu ambacho kinaendelea katika maisha yake, kwamba bado ana misukosuko ya hapa na pale. Atatuambia kilichojiri kwamba anko wake, babake mdogo yule ambaye ndo alimfanya aingie katika majanga kama haya, bado anaendelea kumtafuta. Katoka South mpaka kaja hapa Tanzania. Bwana vipi?
Safi sana.
Zatoka siku ile?
Salama kabisa.
Kweli salama?
Kwa kiasi chake. Sababu bado kuna mambo naona kama hayaendi sawa.
Okay. Sasa tunataka tufahamu sasa mambo bado hayaendi sawa. Toka pale ukasema bado umeenda kanisani na mambo yakawa kidogo yametulia kutokana na umeshaanza kwenda kanisani na umempokea Mungu na mama yako amekusamehe kwa yale yote ambayo umeyafanya. Lakini sasa iweje bado unaendelea kupata misukosuko hapa na pale?
Unajua kutokana kupata misukosuko ni kutokana na zile ahadi ambazo tayari nishaziweka, umeona? Kwa hiyo mi kule kabla sijaingia tulipokuwa tunafanya usaili kwamba tuliweka maagano mengi mimi pamoja na kile chama. Kwa hiyo yale maagano sasa hivi ndo naona anaanza sasa kunisumbua, umeona? Kwa hiyo inakuwa inanipelekea kwangu mimi kuwa shida sana, umeona? Ndo kama hivyo.
Haya, tunataka tufahamu sasa. Umesema hayo maagano na maagano ulishavunja kanisani, si ndio hivyo? Sasa tunataka tufahamu, ulisema babako mdogo ulienda kumtafuta South Africa lakini ukamkosa, ukarudi hapa lakini ikashindikana na mali zako zote zikawa zimepotea. Sasa tunataka tufahamu huyu babako mdogo alipofika hapa alikutafutaje na kwa nini alikutafuta?
Kwa sababu mara kwanza nilivyoenda South America nikaenda kumtafuta nikamkosa. Baadaye nilirudi Tanzania kutokana na hali ya kiuchumi, sasa hiyo ilikuwa bado ndogo sana na nishayumba sana.
Ila babangu mdogo yeye alikuja akazisikia hizi taarifa kutokana na yeye pia ni mwanachama wa hichi chama chetu, umeona. Kwa hiyo yeye alinitafuta, alikuja mpaka nyumbani, sababu mimi niliamua kurudi nyumbani kwa wazazi wangu, umeona. Nikaendelea tu na maisha yangu, japo kuna mizozo mingi ambayo inatokea. Ila kutokana na yeye baba mdogo wangu naye ni mwanachama kule, alivyokuja nakumbuka alitaka nimiti naye sehemu ili tuwe tuna maongezi, umeona. Kweli tukaenda kuna sehemu fulani, yani kama pub, tulienda kukutana naye pub, umeona. Sasa pale pub, unajua bana, tuliongea masuala mengi sana bana, sijui unataka akawa ananihamasisha sasa mimi niweze kukaa na hamasisha bana, mimi niweze kurudi na hivi unavyoona. Yaani ninavyokuambia mpaka sasa hivi, yani mimi nimeshaekewa kwamba yani ni kama adhabu ambao nishavujisha siri zao, na sasa hivi natakiwa ni yani kutolewa uhai wangu au kutolewa roho yangu. Yani hiyo kama fundisho kwa wengine ambao wako kwenye kile chama, umeona. Kwa baba mdogo wangu yeye kule aliambiwa bana aeze aje aongee na mimi ili na mimi niweze kurudi kule kwenye kile chama. Lakini mimi bado nikaendelea kusimamia msimamo wangu kwa sababu nishaamua kutoka na nataka niwe na maisha yangu mimi kama mimi, umeona. Kwa baba mdogo wangu kuna vitu alikuja navyo ambao ametoka navyo kule kwenye kile chama, umeona, ametoka nacho.
Sasa babako, tunataka tufahamu, wanakuambia labda wakutoe uhai wako, ila wakwambia babako akakwambia hurudi tena kwenye chama.
Kwa
Sasa je, na wewe ulikataa kwenda kurudi kwenye kile chama kutokana na walikwambia humtoe mama yako kwa sababu baba ulishamtoa mama, wadogo zako pia ulishawatoa kafara. Sasa tunataka tufahamu kwa mama ndo kagoma. Sasa tunataka tufahamu walipokuambia urudi tena, walikwambia labda achana basi hiyo kafara ya aina hiyo?
kusema kuachana na makafara ya aina hiyo, hiyo ni uongo, kutokana na sababu hiyo iliyonipelekea mpaka mimi nikaamua kutoka ni kutokana na makafara hao. Yaani ninavyoambiwa mpaka sasa hivi naona ambao familia ambao nimebaki nao ni mama yangu mzazi. Na hapo hapo mama yangu mzazi ndo anayehitajika, umeona. Kwa hiyo kule waliponiambia kwamba nimtoe mama yangu mzazi, mimi nilikataa. Ndio chanzio kilichoanzia hapo, umeona. Kwa hiyo yeye baba mdogo alikuwa anataka nirudishe kule, yani alikuwa ananipa hamasa kwamba nirudi kule nini, watabadilisha sio masuala ya makafara, sio utaenda sehemu nyingine utakuwa unafanya mambo mengine. Mimi nikamwambia hapana. Sasa hivi nimeshaamua kufanya mambo yangu, niachane na hayo mambo kabisa. Unaona? Basi baba mdogo yeye tuliagiza pale vinywaji hiyo siku hiyo, na yani ilikuwa ni sababu ni usiku sana. Tulipiga kweli vinywaji sababu ilikuwa ni baa kubwa. Basi tuliweza tukachukua chumba na baba mdogo alichukua chumba chake, kila mtu akakaa, umeona. Lakini baba mdogo kumbe zumuni la kumiti na mimi japo kuongea ili kunirudisha, na mimi nilivyomkatalia, kumbe wale walimtuma. Yaani nakwambia hichi chama ni kikubwa, umeona, kwamba walimtuma, alikuja kuna vitu alitakiwa aje anifanyie mimi hapa, umeona. Kwa hiyo awali ile zile pombe tu, sababu tulikunywa pombe kali brother, umeona, zile pombe ni kali.
Lakini kipindi hicho umeshaokoka, ulikubali tena kunywa pombe?
Kuokoka nilikuwa nimeokoka, lakini unajua kwenye masuala kama yale pale, japo kuokoka so kwamba hautumii kilevi, umeona. Unatumia kilevi lakini unakuwa na limiti fulani, umeona, kwamba unakuwa na limiti so ikuzidi, umeona. Kwa hiyo mimi nilipokunywa, hata maandiko anasema kunywa pombe sio dhambi, ila kupitiliza ndio dhambi, umeona. Kwa hiyo tulikunywa ile pombe ya wastani, lakini kutokana na ile uchovu, ile purukushani za mchana sijui nini, ilinipelekea mimi kuchoka, umeona. Kwa hiyo baba mdogo yeye, kwa sababu yeye alikuwa kashapewa kazi kwamba aje kunifanyia, kuna mambo ambayo alitakiwa aje anifanyie, umeona. Kwa hiyo baba mdogo alikuja usiku, yani kimya kimya kwenye chumba changu, kuna pete alinivalisha, umeona. Kuna pete na kidude fulani hivi ambacho ndo cha kuwekea hii pete, yani kwamba kokote mimi nitakapozunguka dunia nzima kwamba mimi ninaonekana. Na hata hapa sasa hivi ninavyokuambia, yani niko, yani mimi kule ninaonekana ninachofanya, na yani chochote kile ninachofanya yani ninaonekana, umeona. Basi mi asubuhi naamka najishangaa nina pete, alafu mimi sinaga pete, umeona. Hey, sasa najiuliza hii pete imetoka wapi, umeona.
Sasa hiyo sijakaa vizuri, mara nashangaa simu inaita, umeona. Ndo ba mdogo naye anapiga simu, bwana, hiyo pete ni mimi nimekuvalisha wewe, wala tusijiulize maswali mengi, umeona. Ni kwamba nimetumwa nije nikuvalishe wewe. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ninavyoongea na wewe, wewe kule unaonekana kama msaliti, umeona, kwamba wewe ni msaliti, yani kokote utakapoenda hiyo pete haiwezi kutoka, umeona. Hata ukate hicho kidole, yani hiyo pete wewe bado kuna kidude tutakuwa tumekuwekea. Yani kama yani wanasema yani kule kwa sababu kuna kitu fulani hivi kule walikuwa wanakiita ambacho kinaitwa kinaitwa nimekisahau kidogo, lakini wanakuwekea yani kinakuwa kama kidevice, umeona kule, sababu kwa unaweka maagano kile kidevice yani kinakuwepo. Kwa hiyo kokote vile utakapoenda lazima unaonekana, umeona. Mimi yani nilijiuliza yani maswali mengi, kwa nini amenifanyia hivi, umeona. Baadaye napiga tena simu yake sipatikani, napiga simu yake haipatikani, napiga simu yake ulizia ulizia huko na huko, sielewi tena aende wapi, nikashaniacha kwenye majanga yani mpaka nashindwa kuelewa nifanyaje, yani nishazunguka yani mpaka kwa wachungaji sijui kwa nani, lakini bado mambo naona mauzauza ndo yale yale yani. Yani usiku yani hapa ninavyokuambia yani saa nyingine hata silali, saa nyingine mara najikuta niko makaburini, yani brother, yani mambo magumu, yani mambo magumu.
Sasa tunataka tufahamu bwana kaka, tunataka tufahamu kwamba baba yako mdogo alikuwa amepotea ghafla tu, wewe ulikuwa umuoni. Sawa, amerudi, haukumuuliza labda alikuwa wapi na kwa nini amekuacha miaka yote unahangaika kwenye hili swala ambalo amekuingiza?
Kumuuliza nilimuuliza, umeona. Lakini kumbuka mara kwanza nilikuwa najua yuko South, umeona. Na nilivyochukua hatua kwenda kumtafuta kule sikuweza kumpata, umeona. Baadaye mpaka baadaye nikaja nikarudi, na mpaka rafiki yangu akaja akaniambia, yani mtu ambaye ameweza kuniconnect na niweze kuongea naye, na pia yeye aliviona, aliona kwamba sio kwamba aliona yeye, kwa sababu yeye ni mtumishi wa hili kanisa, umeona. Kwa hiyo masuala yote anajua A to Z, umeona. Kwa hiyo yeye alifanya ima na kule walivyomtuma kwamba aje aongee na mimi ili anirudishe kama mfuasi wao kule, umeona. Lakini mimi kutokana na nini, mimi nilishakataa maswala, mimi nataka nifuate njia zangu nyingine, sitaki kabisa ni maswala hayo, yani nataka niokoke kweli, niokoke, umeona. Lakini yeye kumbe alivyokuja alikuwa na dhumuni lake, umeona, kwamba kule tayari kumbe washamwagiza kuja kunifanyia maswala hayo. Ndio.
Haya, wewe ulituambia kuna vitu vingi ambavyo ulituambia, kuna aina nyingi ambazo za misa nyeusi sijui, na tunataka tufahamu, tufafanulie hizo misa nyeusi zinakuwaje na utofauti wake upo vipi na misa zingine huko.
Kwenye misa nyeusi ziko misa nyeusi za aina mbili. Kwanza au tunaanza nikasema ziko za aina moja. Misa nyeusi sana sana iko kwenye masuala ya sisi kama Wakatoliki. Umeona? Wakatoliki wana misa nyeusi, ambao misa nyeusi hii inafanyika pale endapo kuna tukio limetokea kanisani. Umeona, kama tukio la uwizi sana sana ndio kunakuwa kuna misa nyeusi. Umeona? Ambao misa nyeusi kwa sisi Wakatoliki,
Wewe ni Mkatoliki au umeokoka?
mimi ni Mkatoliki bwana na nimeokoka.
Yaani Mkatoliki ambaye ameokoka.
Kwa sababu mimi mamangu ninavyokuambia, yani mimi nimekulia kwenye maisha ya kidini sana. Kwa hiyo mamangu mimi ninavyokuambia, mamangu mimi ni mwana charismatic, yani watu wa maombi. Ukiongelea wa charismatic, yani kwamba ni watu wa maombi sana kwenye makanisa ya Katoliki wanajulikana sana. Umeona? Basi yeye ukisema hiyo misa nyeusi kwa sisi wa Katoliki, padri huaga, sisi wa Katoliki padri huaga anajokia waumini. Umeona? Makanisa mengine padri anajokia madhabahuni. Sisi misa nyeusi kama kukitokea kanisani, umeona, kama uwizi, padri atatangaza, bwana, kwa labda kuna mtu aliyoiba kitu fulani arudishe, umeona, kama kitu kikubwa sana kanisani ambao kimegusa watu wengi, umeona. Watatangaza kama wiki moja, umeona, kabla ya kuingia kwenye hiyo misa, umeona. Na ikishindikana, yani kama huyo mtu hajaja kujitambulisha, huaga mapadri wanavaa kanzu nyeusi. Na nikisema kanzu nyeusi hii ina maana Kwenye misa nyeusi lazima utavaa kanzu nyeusi, au kama padri amefanya makosa, umeona, anavalishwa kanzu nyeusi na anaenda kutumikia nali adhabu yake, ambao kunakuwa kuna mashirika labda mapadri wazee kule ndo anaenda kutumikia kule adhabu yake kama adhabu. Akishamaliza ndo anapewa kanzu nyeupe, yani kwamba sasa yuko vizuri na anaweza kaendesha misa, umeona. Sasa kwa hiyo misa nyeusi sisi wa Katoliki nimeshasema kwamba wanajokia waumini, lakini siku hiyo wanakuwa wanajokia huku, umeona, yani madhabahu inakuwa nyuma yake, yeye anajokia upande huu ambao hauna waumini, labda mkono wa kushoto, mkono wa kulia, sawa. Waumini wanakuwepo kule na pale madhabahuni anapanda akiwa peku, umeona, peku yani kwamba anajitosa kweli katika mfungo na ili kama huyo mtu kweli aliyofanya hilo swala, Mungu mwenyewe ndo ampe adhabu, umeona, yani Roho Mtakatifu hamshughulikie, umeona. Watafanya ibada ya misa. Mimi nakwambia ni brother, utoboi yani hiyo siku unaweza usitoboe, usione yani, usione giza yani hiyo siku, kwa sababu ile ibada nakwambia ni ina nguvu sana, yani ina nguvu sana. Kwa hiyo unaweza usitoboe yani kwa sababu una mambo mimi tayari nishayaona, na nilivyokuambia kwamba mimi nimekulia kwenye masuala ya dini, lakini ndio hivyo, familia yetu ilikuwa haiko vizuri, umeona. Na misa nyeusi inafanyika kwa Freemason, kwa sababu Freemason, ukiongelea Freemason, hili ni hii ni kama dhehebu ambalo linatumika kubadilisha watu na kujenga dunia, umeona. Kwa hiyo misa nyeusi hii kwa Freemason inafanyika kila mwaka mwezi wa 6 tarehe 6, umeona, ndio inafanyika misa nyeusi. Na kila mwanashirika wa Freemason siku hiyo lazima utamkuta amevaa suti nyeusi, shati jeusi, suruali nyeusi. Yaani yeye inakuwa kila kitu kwake ni cheusi. Umeona? Kila siku ninavyokuambia. Ambao wanakuja wanakutana, ndio inafanyika hiyo ibada, ambao ibada hiyo inatoa, unamtoa kafara mtu ambao yani mtu ambao umetumwa. Alafu kule kwenye makafara yule mtu kwamba kule kuna sehemu fulani ya kuweka ule kafara wako. Sawa? Kwa ule kafara wako yani anavuliwa nguo. Umeona? Kabla yani, kwa sababu anakuwa kama jitambui. Nikiongea jitambui yani unakuwa kama zezeta, sio zezeta. Kwa hata kama ni mtoto, hata kama ni mama, hata kama ni baba, umeona? Unaambiwa ufanye naye mapenzi. Umeona? Ufanye naye mapenzi.
Hayo maswala bado yapo kwenye mambo ya Freemason kwamba mtu ufanye naye mapenzi.
Yaani mimi mpaka naongea hivi yani brother, ninakwambia hivyo vitu mimi nishaviona na vingine tayari nishavifanya. Umeona? Kwa hiyo pale unaweka ile sadaka yako. Sawa, ukishaweka ile sadaka yako wanasema kwa sababu gani? Kuna kama nilivyokuambia mara kwanza kwamba kuna maandiko katika Biblia ambao wanatumia Wakatoliki na wanatumia sisi Freemason. Kuna maandiko yako sitaweza kuyataja.
Umesema Biblia, Biblia Katoliki nini? Kwani kuna utofauti wa Biblia za Katoliki na makanisa mengine au kuna utofauti wa Biblia? Biblia si zile ile Agano la Kale na Agano la Kisasa?
Ndio, sikatai kuna Agano Jipya na Agano la Kale. Wakatoliki wanatumia kitabu au wana maongezeko ya vitabu ambavyo kwa ujumla wao unaitwa Dorote Kanoni. Yaani hiyo ndo Biblia takatifu ya Kikatoliki, Dorote Kanoni, kutokana na vile vitabu vitano ambavyo vimeongezeka. Na huku kwetu huku kwa labda KKKT wale wana vitabu vyao vingine, sisi Wakatoliki vimeongezeka hivyo vitabu vitano, umeona. Na ukicheki kwa nani, kwa huku kwa Freemason kuna mambo fulani ambao wanayakopi kutokana na Wakatoliki. Ndio sababu Wakatoliki wanaonekana kama nao ni wanachama, ila kutokana na Freemason kuwakopi. Hata katika sadaka pale kwenye maandiko kuna maandiko ambayo tunatumia, sitataja ni sehemu gani, ila ninaweza nikawaelezea kwamba anakuambia ukishaiandaa ile kafara yako na baada ya kufanya naye mapenzi, umeona? Yaani nimekwambia hata kama akiwa nani, Umeona, hata kama mtoto mdogo, yani mtoto kazaliwa leo ndio umeambiwa mtoe sadaka huyo, unafanya naye mapenzi, umeona. Kwa pale vile unaiweka, alafu kuna ishara unaiweka juu, yani sababu yule anakuwa amelala hivi. Umeona? Unaiweka kwamba pale juu kuna mikono unaiweka. Umeona, unaiweka kwamba unaiweka kwa hii kwamba unaapa, ni kiapo. Umeona? Kwamba kuna maneno sasa utakuwa unayataja. Umeona? Kwa pamoja wote. Au maneno sitaongea sana ila nitagusia gusia. Ukiwa umeweka hivi utasema Bwana, kweli huu kwa hii kafara, kweli huu mpatanisho na anasema Bwana, kwa kafara hii ulete amani na furaha, na iwe patanisho katika maisha yetu, na iwe maendeleo na furaha na yani kuna maneno ambayo najitahidi kuyakatakata ili nisije nikaingia sana, umeona. Ulete furaha na amani na mafanikio katika maisha yetu, umeona. Kwa hiyo pale ukishamaliza unakuta kuna kisu, yani kiko kwa mithili ya kisu. Kwa hiyo unamkata yule mtu. Ukishamaliza kuna kama kakikombe cha gold, umeona, unakachukua unakinga ile damu. Umeona ile damu ikishatoka kwa pale, ukishatoka mnanyanyua wote kwa pamoja juu, mnakunywa. Umeona? Mkishakunywa baadaye ile miili sasa, kwa sababu pale hatusemi kwamba ni miili ile, tunasema ile ni roho, inakupo ni roho, umeona? Ni roho mtu hapo mwili sasa hiyo mtu anaenyeka, yuko labda hospitali, yuko nyumbani, yuko wapi, umeona? Hapo mnaona kwamba akashakufa, lakini anatumikia kule kwamba anafanywa kafara. Ukishamaliza hivyo mtakunywa, baadaye unaweza ukachukua kipande ambacho hicho tunasema ni mkate, kwa sababu ukiangalia hata katika maandiko padre ananyanyuaga mkate na kikombe cha divai, anavibariki. Akishakula na anamega na anakunywa, umeona. Na kule ndio hivyo hivyo, unachukua kipande, labda unaweza ukakata kidole, unaweza ukakata sehemu zake za siri, umeona. Unaweza ukakata sehemu zake zozote zile, umeona, ukazila afu ukashushia na ile damu yake, umeona. Kwa hiyo ndio inavyokupoga.
Na unakula mbichi.
Ni yani ile ni mbichi brother, umeona, yani ile ni mbichi, yani ninavyokuambia ile haipikwi, ni kwamba tayari kutokana na yale magano ambayo tayari umeshayaeka, kwa hiyo kaza unashusha, baadaye misa inaendelea, huku unakuja kusikia mtu fulani bana amefariki, lakini kumbe kuna mambo behind yanaendelea. Ndio
Tunataka tufahamu, umeongea vitu vingi sana hapo ambavyo mtu mwingine akianza kufikiria ni vitu ambavyo ni vizito na ni vigumu sana katika maisha ya kisasa. Tunataka tufahamu pia kwenye swala zima alivyorudi sasa babako mdogo akakufuata, na wewe kipindi hicho sasa unakaa nyumbani na mama tu, na alishakusamehe kwa vitu vyote ambavyo umemfanyia au umefanya katika familia, au kumwambia labda baba mdogo amekuja na akanifanyia kitu hiki na hiki,
kutokana na ile hali ya hofu na kwamba kumbuka maagano ambayo tayari tusheka kwamba ile ni siri, lakini kutokana na mimi nishaamua kutoka, nilimwambia mamangu mzazi kwamba mimi namtafuta ba mdogo, sababu ba mdogo ndiye aliweza kuniunganisha, na hamna mtu ambaye anaweza akakubali kwamba mimi niko kwenye hicho chama, umeona, kutokana na nini ile ushafanya siri. Yani hata kama ambiwe na nani lazima atakana, atakwambia mimi naamini bana katika dini yangu, umeona. Ba mdogo kweli hata alivyokuja nilimwambia bana amefanya hivi na hivi na hivi, nilionana naye kweli, umeona. Ba mdogo akiongea na mama, anakanusha hicho kwamba bana labda madogo huyu anachanganyikiwa, umeona, kutokana na hao mambo yeye labda alienda kujiunga mwenyewe. Mimi bana mimi naamini katika Mungu wangu kama vile nilivyokuambia, yani wanakanaga. Huwezi kukubali, yani hicho kitu sio cha private, yani sio cha public, ni
ina maana alikusingizia kabisa kwamba wewe utakuwa akili yako haipo sawa, umechanganyikiwa.
yani aliniambia kabisa ndio mbele ya mamangu mzazi utakuwa amechanganyikiwa, umeona. Kwa mamangu mzazi akachukulia kweli na mimi labda kutokana na hao mambo yalivyonitokea labda nishaanza kuathirika kisaikolojia, lakini kumbe mimi na akili zangu timamu kutokana na nini najua, umeona. Lakini basi nikamwambia mimi bwana yeye, kwa sababu hapo baba mdogo baadaye alikuja akaondoka, umeona, sababu alisema anaenda kufuatilia kwenye issue zake za kikazi, umeona.
Nikamwambia mama, yani mimi mpaka ninapokuambia hivi baba mdogo jana mimi nilikuwa naye, umeona, na amenivalisha hichi, umeona. Na ameniambia hicho kitu huwezi kukitoa. Yani brother, mimi hata nikikwambia ni hata uvutaje hapa. Yani hata uvutaje hichi hakitoki yani. Unaona? Hichi hakitoki, yani kwamba tayari wameshakiweka hapa yani, umeona? Hakitoki, labda nita nikate kidole. Na hata kama nikikata kidole kuna kichipu, yani kama chipu wanakikaga hapa, umeona? Yaani kokote pale utakapoenda, yani wanakuona.
Sasa ushajaribu labda kufanya maombi labda hicho kidole kilegee, pete ilegee kwamba itoke. Hivyo vitu ushavifanya labda?
Ndio nishafanya, nimeshaonana na wachungaji wengi sana mpaka sasa hivi ninavyokuambia, lakini bado naona mambo vile vile, yani naona mambo bado magumu kwangu, yani ninavyokuambia, sababu yani mpaka saa ingine hata kulala ndani nashindwa. Yani brother, mimi nalala nje, saa ingine nalalaga nje, yani hapo ndo naona hata nafuu, au saa ingine naweza nikajikuta niko chooni, nimelala chooni, umeona store, yani brother, ninavyokuambia mambo mengine yani mpaka na yani inakuwa shida kwangu sana, umeona.
Lakini watu wakikuona hapa sasa hivi ni kijana ambaye ni mtanashati. Ni kijana ambaye unavutia. Yaani ukiangalia vitu unavyofanya mtu ategemei na jinsi ambavyo unatuambia. Sasa unawezaje ku maintain? Yaani unawezaje ku maintain hivyo vitu mpaka sasa hivi?
Kutokana na nini kile kitu unajua bana, ukisoma uone mtu kwa hivi, watu wengi wana mambo yao moyoni, umeona, na kwamba kile kitu mimi nishakifanya kuwa siri, yani kwamba wewe mwenyewe kama wewe kuna siri zako yani huwezi hata kuzitoa, umeona. Kwa hiyo ni mimi naweza nikaa kama kwenye muonekano huu hapa, naweza nikaa kama shehe, naweza nikaa kama mchungaji, lakini kumbe kuna mambo yangu ya siri ambayo ninayafanya na hamna mtu yoyote anaweza kajua, umeona. Kutokana na nini, mimi hata mtu akija akijua mimi nakanusha. Oh, umeshanikuta mimi niko Freemason, una uhakika gani? Umeona. Kwa hiyo ni vile vitu kwamba nimevifanya kuwa siri yangu, ndio maana ya Freemason. Yani Freemason ni nini? Ni usiri, umeona. Ndio sababu ukishafika stage fulani katika Freemason, wale wanakupa yani kama cheo, umeona, kuna madaraja kwamba sasa ndio unapewa cheo cha kumiliki siri zote za Freemason, kwamba wewe ukiwa level ya chini kwamba unapewa siri chache, umeona. Ukishafika stage fulani wanakupa zile siri sasa. Yaani hapo brother, mimi ninavyokuambia ni unajulikana, yani kama wewe unajulikana kama ni mchungaji. Mimi naweza kukwambia kuna wachungaji wengi sana na wanatumia nguvu za kishirikina, umeona, kuna mashehe, umeona, kuna viongozi, siwezi kuwataja, umeona. Wako wengi sana, umeona, wanatumia nguvu hizo sana na watu wanaabudu sana, umeona, na makafara wanafanya, umeona. Lakini kutokana na nini mimi nishaamua kujitoa huko kutokana na mambo siyataki tena, nataka niishi maisha yangu mimi, yale madude yani usiku kuhangaika hangaika, yani brother mimi usiku silali, yani mara mmefanya hivi, kwa hiyo inakuwa ngumu.
Haya sasa, na lengo la babako mdogo kukwambia wewe una kipaji, na hicho kipaji akakwambia uweze ukafanikiwa lazima uende sehemu hii, upitie sehemu hii. Sasa hicho kipaji chako na kweli unafanikiwa kwenye hicho kipaji, au na chenye kipaji kimepotea kutokana labda na kuingia huko na kuwakataa?
Nilipoingia yani kilipanda sana kile kipaji, umeona, nilijulikana sana, umeona. Yani nikikwambia nishafanya kazi South Ethiopia, Malawi, Uganda, huko huwezi kuamini. Na kutokana na sasa hivi nikoje, umeona. Nishafanya kazi Amerika, Amerika Kusini, nimefanya kazi yani sehemu mbalimbali sana za hata hapa Tanzania nimefanya kazi sana, umeona. Wasanii wengi nimekutana nao, watu wengi. Hapa Tanzania nimetengeneza movie nyingi sana, umeona, movie nyingi ambazo mpaka sasa hivi naona zinauzika, umeona. Lakini baada ya kuamua sasa kujitoa kule, umeona, kujikwamua, nilipotaka kujikwamua kule, basi mambo yangu kama akaunti yangu ile ya YouTube ilidorora, umeona. Yani kwamba zile nguvu, sababu wale wanakunyanyua brother, umeona, yani unajulikana. Kwa hiyo zilidorora, akaunti zangu nyingi zilidorora, maisha yangu, yani mali zangu, kwa hiyo yani zilikuwa zinayumba, yani zimeyumba sana. Na mpaka sasa hivi ninavyokuambia, yani kujulikana, mtu anaweza akasema ah, huyu jamaa alikuwepoge star, umeona.
Lakini sasa hivi maisha yake ndio tu tunazunguka naye mtaani, anapanda daladala, anafanyaje, umeona mambo kama hayo. Kwa yani nilikuwa brother, yani mimi nikwambia kuingia mji wote ni chapu.
Pesa.
Ni yani ni kama sio kwa gari, napanda ndege. Yani nikwambia bana muda fulani mimi hapa natakiwa niwepo sehemu fulani kuna shooting, lazima niende. Naweza nikatoka nyumbani saa 7 naenda zangu tu labda Marekani, umeona. Naenda zangu wapi, kuna project tunaenda tunafanya kule, umeona. Kwa hiyo mambo yalikuwepo hivyo tofauti na sasa hivi. Sasa hivi yani mambo kutokana na kuyumba yumba hivi, naweza nikasema labda naenda sehemu fulani lazima nitapanda daladala, nitainyeka sio nini, kutokana na mambo yangu sasa hivi yameshayumba, umeona.
Watu hapa watajiuliza na watasema wewe bado upo huko bwana, unatuongopea ongopea tu hapa, unatuzungusha huku na kule, lakini kama mtu ungekuwa unataka kutoka kweli, basi ungekuwa umeshatoka, au hata hiyo pete ingekuwa tayari ishatoka mkononi. Sasa tunataka tufahamu wewe kweli una nia ya kutoka na kuacha hivyo vitu?
Mi nina nia, ndo maana mi nina nia, ndo sababu nimeamua sasa kutoka, umeona. Natamani kweli nitoke niachane nayo, sio masuala ya pete. Yani mpaka nakwambia wachungaji wengi wameshajaribisha kuniombea, nimeshaenda nakutana na mashehe, umeona, lakini imekuwa ngumu, umeona. Na mimi yani sio kwamba imekuwa ngumu kutokana na nini, wale wanataka nirudishe mali zao na zile mali zao nishazirudisha baadhi. Yani nakwambia sasa hivi niko mimi kama mimi, umeona, niko kama mimi. Kwa hiyo mimi natamani sana kutoka, yani natamani sana kutoka huko kwenye hichi chama niachane nacho, lakini wao kwamba zile ahadi ambazo tayari mimi nishaziweka ndo zinazo nifanya mimi mpaka sasa hivi yani unakuta niko hivi, umeona. Na ninapokuambia yani kama nilivyokuambia mimi sasa hivi kama ni wanted, yani ungesema wanted yani natafutwa yani, sababu mimi hukumu yangu mpaka ninavyokuambia sasa hivi ni kifo. Na hicho kitu ndo kinachoniumiza sana, lakini mimi naamini katika Mungu kwamba Mungu sio Mungu ashindwi, umeona. Mungu
Mpaka sasa hivi ni Mungu ambaye anakusaidia.
yani ninaamini katika hilo kwamba ni Mungu tu ndo ananisaidia, ananivusha, umeona. Na mimi na imani iko siku tu mambo haya yataisha na nitaendelea na maisha yangu, nitafanya kazi zangu tu kwa kutumia jasho langu, umeona. Ndio.
Sasa tunafahamu, unajua sasa hivi kuna vijana wengi sana, hata sisi hapa sometime wanatupigia simu, wako razi kabisa waingie Freemason. Unamuuliza kabisa, una ndugu, una familia na upo tayari kuiangamiza familia, na wanakubali kabisa. Yaani hii siri ngoja niwaambie tu watazamaji sasa hivi ni kwamba huwaga tunapigiwa simu. Nishapigiwa simu mimi pia kwamba bwana, mimi nipo tayari kuingia Freemason kwa masharti yoyote, maisha magumu hivi na hivi. Sasa unaona kabisa ushuhuda kama huu watu wanakuhadisia, na wanaona kabisa na wenyewe kwamba mtu anatoa ushuhuda kama huu kwamba ni mgumu na ni mzito, lakini yeye yuko tayari kufanya hicho kitu na yeye haende ili apate pesa. Unawaambiaje sasa hawa vijana au mabinti pia hata wadada wanatupigia simu wanasema hicho kitu, unawaambiaje labda sasa hivi watu ambao wanafikiria kwamba huko lolote ile wenyewe wapo sawa, kwa sababu maisha huko mtaani ni magumu, wapo tayari kufanya chochote tu imradi wapate pesa?
Yaani mimi kwa mimi hapa ninachowashauri kama ndugu zangu, wengine kama wadogo zangu, wengine kama dada zangu, wengine pia hata kama baba zangu na mama zangu, umeona. Yaani sio kwamba kila kitu wakichukulia kwamba ni swala jepesi sana. Ndio leo hii utajiunga. Vipi kesho yako? Kama unaijua kesho yako basi wewe utakuwa si nikwambiaje, umeona? Kwamba leo utajiunga lakini mwisho wake utambua ujitoe wewe mwenyewe baada ya kumaliza familia yako. Kwa mimi kikubwa ninachowashauri sana hawa ambao wanatamani sana kufanya swala hilo, waachane nalo, umeona? Waachane nalo kabisa, kwa sababu hilo swala, na hata kama ukishasema kwamba mimi nataka nijiunge na uka communication, yani ukafanya communication na mtu fulani ambao unajua kabisa huyu yuko, umeona? Yeye kule anakuona, yani anakuona, umeona? Na kama singoja nikwambie kitu kimoja, hata kama ukitaka kujiunga, ukiweza kuingia katika makanisa yao, umeona, ukiingia katika makanisa yao, wale wanapiga kura kwamba mtu huyu tumsajili, mtu huyu tusimsajili. Mimi nakwambia hawezi kukukataa hata kama ukapigwa kura bwana tusimsajili. Umeona? Kwa hiyo utaingizwa, lakini kumbuka kwamba maisha yako wewe ni sasa, yani ni mafupi sana. Umeona? Watu wengi sana wanasema kama umeme wa luku, umeona? Kwamba yani maisha yako wewe yatakuwa hatarini sana, kwa sababu walishakukataa, wanakujua kwamba huyu akutunza siri hawezi.
Amesikia jambo hapa hivi atampelekea shosti yake. Amesikia swala ile atapeleka pale. Umeona? Kwa wale wanakujua, umeona kwamba mtu huyu hapana, lakini tumuingize. Mwisho wa siku atakwambia mtoe, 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 utapata mafanikio kadhaa. Baadaye anakuambia bana, tunakuhitaji wewe. Na huwezi kataa.
Ina maana wale ambao wanachukuliwa wenyewe kabisa, wanatolewa wenyewe, ni wale watu ambao hawawezi kutunza siri, wanashajulikana na walikuwa wamekataliwa, lakini wameingizwa tu imradi tu watoe sadaka, imradi na wenyewe wapotee, watolewe sadaka, maisha yaendelee.
Ni kweli, yani ninavyokuambia sio kila mtu ambaye anaweza kaingia kwenye hichi chama. Hapana. Yani wale wenyewe wanaweza kukutafuta tu, yani from nowhere ni umekaa zako. Umeona? Wanakuambia bana yeye halo hapo unaongea bana na fulani na fulani kutoka chama cha Freemason. Bana tumependa wewe kazi zako. Umeona? Kwamba wewe tunakuona bwana una nyota ya uongozi. Umeona? Wala akikupigia wenyewe hapo sawa. Ukienda kule hamna haja kupigishwa kura. Kwamba wale wenyewe wamekukubali kwamba mtu huyu ana uwezo wa kutunza siri. Umeona? Kutunza siri. Kwa hiyo utakuta tu mambo yako na mambo yako yanaenda, ukifanya hivi kwenye uongozi unaenda, hata madokta ukifanya hivi mtu umepasua hichi mambo masuala yanaenda, umeona? Kwa hiyo wale ambao wanataka kuja kuingia kwenye hichi chama mimi siwashauri sana. Umeona? Siwashauri sana. Umeona? Kwa sababu hichi chama mwisho wako utakuja kujutia. Cha kwanza utapoteza familia, cha pili utapoteza malengo yako, cha tatu mwisho utapoteza hata uhai wako. Umeona? Kwa hiyo siwashauri, bora upambane na maisha yako, ufanye kazi kwa juhudi, umeona? Tafuta kitu kwa jasho lako. Hata yani hamna kitu kizuri kama kutafuta kitu ukala kwa jasho lako. Ndo kama mimi sasa hivi hapa niliingia kule japo sio kwa kupenda, lakini kutokana na zile tamaa za kuwa mtu fulani, kuwa star, umeona? Ndo sasa hivi inakuja kuniletea changamoto. Kwa mimi nikiambia vijana wenzangu, nikiambia dada zangu, kaka zangu, waachane kabisa nao maswala. Yaani wala muamini Bwana Mungu, piga magoti sana, lia sana kwa Mungu wako. Mungu hawezi kukukataa, atakusikiliza, umeona? Kwa hiyo maswala hayo mimi siwashauri sana. Kama
Haya, sasa unashauri hivyo, unatushauri hivyo, lakini bado tabu unapata. Sasa tunataka tufahamu sasa hivi unaishi vipi?
sasa hivi nimekwambia niko kwa mama yangu mzazi. Niliamua kabisa kurudi kwa mama yangu mzazi baada ya mali zangu zote kutaifishwa. Niko kwa mama yangu mzazi pale ndo namsaidia baadhi ya majukumu, tunapambana hivyo hivyo tupate chochote tule. Umeona? Kwa hiyo maisha ya sasa hivi yamerudi kama yale ya zamani brother. Ningekwambia so mimi yule ambaye naweza nikakodisha hoteli kubwa, yani hoteli yote nikaichukua mimi, tukakaa na nani zangu na kabineti yangu yote tunajadili mambo tu yani. Sasa hivi brother, yani namshukuru Mungu tu kwamba naweza nikapata chochote chakula, nikikosa basi inshallah tunalala. Kwa hiyo mambo bado sasa hivi ni vile vile amerudi magumu magumu magumu. Ila masuala hayo ya kusumbuliwa mara si sengine jikute chooni makaburini, umeona? Yani kwa masuala ya ajabu ajabu kweli, umeona? Kwa hiyo mambo bado magumu magumu sana na yanayoniumiza. Yeah.
Haya, sasa tunataka tufahamu hatima yako yani sasa, yani bado tunajiuliza maswali mengi, unajua eh? Ni kwamba unapata tabu, unafanya hivi na hivi. Yaani moyoni mwako yani unaamini kitu gani? Yaani kitu gani ambacho kipo moyoni mwako ambacho unaamini kwamba hiki mimi nitapona na mimi sitavuliwa? Kitu gani ambacho unaamini kwenye moyo wako?
Yaani mimi ninachoamini katika moyo wangu brother ni kwamba mimi naamini kwamba Mungu yupo. Umeona? Naamini kwamba Mungu yupo na naamini Mungu ana watumishi wake ambao wanaweza kanisaidia na mimi kweli nikatoka. Umeona? Kama mimi nani, kama ningeweza kupata mtu ambaye anaweza akafanya swala hilo, hata awe mchungaji awe shehe ambao anaweza kanitoa huko, mimi nitashukuru Mungu kwa sababu mimi naamini kwamba siku moja tu nitatoka, nitakuwa huru na maisha yangu. Umeona? Kwamba mimi naamini katika Mungu. Umeona? Ndio sababu mpaka sasa hivi ninapokuambia niko hai, natembea, nafanya jambo, wananiletea tu maseke maseke, lakini mimi naamini kwamba Mungu yupo na Mungu ndo anayeweza yote. Yeah.
Umeniambia kwamba watu wanakusikia hata hapa ambapo sehemu upo na hichi kitu ambacho naongea wanakisikia. Sasa tunataka kufahamu, ina maana wakikusikia sasa hivi hapa kitu gani labda unahisi kinaweza kutokea, au mara nyingi huwa wakikusikia unatoa siri zao, huwa kitu gani ambacho kinatokea?
Mimi mara nyingi sana watanitafuta kwa sababu wale wananijua, umeona, wanajua kwamba mimi ni memba wao.
Kwa hiyo lazima watanitafuta, watanionya bana, hatupendi jinsi unavyofanya, unatoa siri zetu, hatupendi, umeona. Lakini mimi waga napuuzia tu, umeona. Kwamba wanakuambia bana, hicho kitu unachokifanya unatoa siri zetu, hicho kitu hatupendi. Tutakuja tutakupa kama sasa hivi yani nataka tukuue kwa sababu wewe mwenyewe unatoa siri zetu sana, umeona. Mimi naambia hamniwezi kwa sababu mimi namtegemea Mungu. Umeona? Hamniwezi na mimi kwamba nishaamua kutoka huko na pia achaneni na mimi. Kwa hiyo mimi naondoka zangu, umeona? Sababu yaani nakwambia mpaka sasa hivi hapa naweza nikakaa hata hapa nikapigiwa simu yani hata sasa hivi hapa. Bwana yeye tumekuona bana unafanya hivi 1 2 3, tunaomba uache haya maswala. Umeona? Kwa sababu wale pale wanafanya vile vitu vyao kwa siri. Umeona?
Na namba zao zipoje hizo namba ambazo labda wanakupigia? Zinakuwa na majina, umezisevu au zinakuwa za namna gani hizo namba?
Namba zao ni za kawaida sana, namba zao ni za kawaida kama namba nyingine, ila kutokana na nini kule kuna watu. Umeona, kuna mamemba ambao wale wanatumika sana kuingiza watu, umeona. Kwa hiyo unatumwa memba mmoja labda akupigie, umeona, akupigie aongee na wewe, umeona, ili akwambie maswala bana uachane nayo, umeona. Sio kwamba eti namba zao eti kwamba ziko mfumo huu mfumo huu, hapana. Unaweza kushangaa saa yote hata unasema unaweza kukuta message imeingia kwenye simu yako, simu ya 666, sisi mimi ni nani nani na kuna lika tika na nili. Yule ni memba ambaye anatafuta watu, japo sasa hivi kuna matapeli tu anatolezana kama mabango mtaani, lakini hamna chochote. Umeona? Kwa hiyo namba zao ni za kawaida sana na zinatumika tu kawaida.
Na pesa ambayo labda kwa mfano hapo umetuambia, unajua kuna watu mimi ambao wamenipigia simu wananiambia kabisa wamedhulumiwa labda au wametapeliwa, kwamba anatumia message ya design hiyo kwamba ajiunge, lakini mwisho siku anaambiwa hatume pesa kwa ajili ya kujiunga. Kuna kiingilio kwenye pesa?
Nikikwambia yani kwa sababu kule hawezi toa hela au ni matapeli tu, umeona? Au naweza nikasema ni matapeli kwa sababu kule kuingia ni moyo wako, umeona, na usiri wako ndio kiingilio cha kule. Yaani kama wewe una moyo wa kuvumilia na kutunza siri ndio kiingilio chako. Hao wanaosema sijui bwana tuma hela ni kuunganisha, hapana. Hao ni matapeli tu brother.
Jamani, tumesikia vitu vingi sana kutoka kwa huyu kijana na story mzima part 1, part 2, hii part 3 ni kama tu mwendelezo wa kile kitu tu ambacho kinaendelea kwenye maisha yake. Ni kwamba kapitia misukosuko ya hapa na pale, kikubwa kawatoa familia yake uhai. Ni kitu ambacho cha kushangaza na anajilaumu na anajutia kwa kiasi kikubwa jinsi alivyofanya, lakini bado mama tu, na mama ndio aliyosababisha kwamba yeye ajitoe huko, kwa sababu angepoteza familia mzima, angebaki yeye tu na yeye pamoja na baba yake mdogo. Hii ni Foxe TV, na wewe ambao hujasubscribe basi subscribe ili upate video zote ambazo tunaziweka hapa. Hakika utajifunza vitu vingi na utaelewa vitu vingi sana katika ulimwengu huu, Afrika kiujumla. Asante sana, tuko pamoja.